Amen. Naomba tukae. Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimuni wote katika jina la Yesu. Tunamshukuru sana Mungu kwa ajili ya siku nyingine ambayo Bwana ametupatia tuweze kuwepo tena nyumbani mwake. Na nikupongeze sana wewe ambaye Mungu amekupa neema na kibali cha kuweza kuwepo nyumbani mwake. Jamani, Bwana asifiwe sana. Lakini pia tunamshukuru Mungu kwa namna ambavyo kongamano linaendelea. Kongamano ni la baraka sana. Mungu anaonekana. Mungu anatembea tena kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo tunamtukuza sana Mungu kwa ajili ya neema yake na kwa ajili ya uwepo wake. Bwana asifiwe sana. Tunamshukuru sana mhubiri wetu, mwinjilisti wetu Christina, kwa namna ambavyo Mungu anamtumia. Mungu anamtumia kwa kiwango kikubwa sana. Na mimi leo nilikuwa naongea naye nikamwambia awe huru ili apate muda ahubiri, apate muda aombee watu. Kwa hiyo usipate shida wewe mwenye hitaji, utafikiwa. Jamani, Bwana asifiwe. Na wale mnaotutazama kutoka mbali, kutoka maeneo mbalimbali kupitia NYTV, niwakaribishe sana kwenye ibada hii. Hii ni ibada, ni kongamano la baraka sana, na ninaamini utabarikiwa, hautabaki kawaida. Najua kuna watu wanatutazama kutoka maeneo mbalimbali huko duniani. Kwa hiyo naomba niwakaribishe tuweze kwenda pamoja. Na niwakaribishe tena ndugu zetu kutoka Katoro. Asubuhi, hebu punga mkono namna hii. Nimefurahi sana kukuona. Hebu punga tena namna hii. Haleluya, haleluya. Wako na mke wake pale, hebu pungeni mikono namna hii na mke wako. Amen. Hawa ni marafiki zetu kutoka Katoro. Waliposikia mwinjilisti Christina atakuwa hapa, wakaona ni vizuri wawepo kwenye kongamano hili mpaka mwisho. Karibuni sana na Mungu awabariki sana. Na leo Asumwisi hajachangamka kama jana. Jana alikuwa amechangamka zaidi. Leo Bwana ametuliza moyo wake.
Amen.
Bwana ametenda muujiza. Jamani, haleluya. Unajua Yesu Bwana ni wa ajabu sana. Yaani unampokea kama ulikuwa na mambo yako, unashangaa yenyewe tu, hujui hata yameenda wapi. Unashangaa tu umebaki peke yako, umebaki na Yesu. Jamani, haleluya. Na kwa hiyo baada ya kusema hayo, nimlete mtumishi wa Bwana, nisimpotezee muda wake. Karibu sana. Karibu sana mtumishi wa Bwana. Mungu akubariki sana. Amen.
Jamani, haleluya. Nisaidie kupunga mkono wako mbele za Bwana. Naomba uniongezee maiki kidogo. Nataka niseme tu neno moja kwamba mahali hapa tuko live mbinguni. Nina uhakika mbingu zimefunguka kwa ajili yetu, kwa sababu nimemuona Bwana anafanya. Wale wanaotutazama wanatuona tuko live Kahama, si ndio jamani? Lakini na mahali hapa tuko live mbinguni. Malaika wanatuangalia, wale maserafi, makerubi, wenye uhai, wazee 24, na Mungu wetu mkuu sana ameketi kwenye kiti cha enzi anaitazama ibada hii. Tumeendelea na kongamano hili. Kuna namna moja ama nyingine Mungu anasema na wewe kwa habari ya maisha yako, kwa habari ya njia zako.
Tie moyo kwamba yeye ni Mungu mwaminifu sana, anaweza akafanya yote. Hata kama unatembea kwenye bonde la uvuli wa mauti, neno lake ni uponyaji kamili kwenye maisha yetu. Linagusa afya zetu za kiroho na kimwili. Unapojiachilia kwake na kumwambia Bwana, naomba neema ya kupanda viwango, kubali na kuyapokea maelekezo ya Bwana kwa ajili ya maisha yako. Hauwezi kutoka hapo kama hujamkubali Mungu. Ukiona kuna eneo Mungu amelikazia anaongea na wewe, nakwambia usifanye moyo wako kuwa mgumu. Usijaribu kuweka kiburi ndani ya moyo wako. Anawapinga sana wenye kiburi. Anapoona ule moyo wa kiburi ndani yako, na anaposema anampinga mtu mwenye kiburi na kumpa neema mnyenyekevu, nataka nikwambie lile neno lina tafsiri mbaya sana kama hautamsikia Mungu. Roho Mtakatifu amesema na mimi kwa habari ya kiburi. Kuna watu Mungu ameongea kabisa kuhusu maisha yao, lakini bado wameweka jeuri kwenye mioyo yao, bado wamekasirika kwamba ninasema vibaya. Ni mtoto gani ambaye mzazi wake akisema anakataa kusikiliza maonyo alafu akabaki salama? Je, unataka uishi unavyotaka? Unataka uishi unavyotaka wewe? Kwa nini hutaki Mungu anaposema na wewe? Kwa nini hutaki kumsikiliza Mungu? Kwa nini unakaza shingo yako unaishupaza? Kwa nini hutaki kuelewa? Kwa nini hutaki kumsikiliza Mungu? Nataka nikwambie moyo wa Mungu unalia sana. Moyo wa Mungu unalia. Nataka niwaambie wana wa Mungu, ikiwa ni kipawa chako kimekuwa sababu ya wewe kuwa na kiburi, ngoja nikwambie kitu. Hivi vipawa tumepewa ni neema tu. Ni neema tu. Tena wala hatuna hata sifa, wala hatustahili, ni neema tu. Aliyekupa wewe ana uwezo wa kukiondoa kwako. Shetani alikuwa kwenye viwango, lakini nakwambia alishashushwa chini mpaka mimi na wewe tunaweza tukamkemea. Mungu anataka mtu aliyepondeka sana, mtu anayelikubali neno la Mungu na kulipokea. Nakwambia hautatoka hapo, hautatoka hapo kama hujalipokea neno la Bwana. Hautatoka hapo, mwana wa Mungu. Mimi nimekuja kwenu kama sauti ya mtu aliye nyikani. Inawezekana umehubiriwa sana, inawezekana mchungaji wako ameongea sana, mimi sijui, lakini ninaona vile Bwana anavyonipa mguso. Wakati mwingine nakuja nimeandika hapa, lakini nikifika hapa naambiwa na Bwana niseme vitu vingine. Wana wa Mungu, Mungu anautafuta moyo wako. Moyo wako ni wa thamani sana mbele zake. Angalia alivyolipa gharama. Amenitoa kule mbali, amenileta hapa. Jana nikana tafakari usiku, nikakuta Roho Mtakatifu analia ndani yangu. Nikawatafakari hawa waliotoka Katoro wamekuja huku. Nikawawaza washirika wa hapa. Nikasema Mungu uliye hai, ukumbuke rehema. Nikasema inawezekana mtu yuko hapa lakini anapuuza. Mwingine amesikia kongamano hataki hata kuhudhuria. Nawaambia nini? Sauti ya Bwana ipokeeni. Pokeeni Bwana kwenye maisha yenu. Yanda rabababo sandere bosa. Korababababa. Yekora masandere bokaya taramasa. Yesu, ninakusihi sana Bwana, naomba uturehemu tu, ututengeneze tena tena na tena. Yesu, wewe unajua kupenda, unajua kuvumilia, unajua kusamehe, unajua kuhuisha. Naomba Bwana, naomba Baba, uondoe mioyo ya jiwe, weka mioyo ya nyama ndani yetu. Wakati mwingine Kuamini. Je, njia zako ziko sawa? Angalia unapomlaumu Mungu anajisikia vibaya. Umejaa lawama, umejaa maneno mengi, lakini Mungu anapokutazama rabababa rikora masanda. Hivi hujui kwamba wewe ndio kanisa la kesho? Watakapopumzika wakina Pastor Msengi, wewe ndio utabaki. Tunaandaa kanisa la namna gani nyie wana wa Mungu? Nyie wanawake na mabinti, kwa nini hamtaki kumsikiliza Mungu? Hivi unavyojiona wewe ndo mchungaji wa kesho, wewe ndo kiongozi wa kesho, namna ulivyo, je, unaweza ukalilea kanisa wewe? Korama sanda rababa leketerebo sanda rabo leketerebo. Oh, Yesu, Yesu mwenye kanisa, Yesu, wewe ulipotazama makutano uliwahurumia. Utuhurumie na sisi kizazi hiki. Utuhurumie Baba, ututengeneze tena. Utuhurumie, utufinyange tena. Neno la Mungu likihubiriwa unasema hili ni la fulani. Kwa nini? Mungu anaongea na mtu mmoja mmoja. Tukubali kubadilika. Tumwambie Mungu tunataka msimu mwingine. Tumwambie Baba tunaomba njia nyingine. Kabla sijaendelea na mahubiri, nataka kuomba na watu fulani. Na kama upo usibaki kwenye kiti. Roho Mtakatifu amenisukuma nifanye hiki. Kuna watu, kuna tabia inakusumbua, unajaribu kuiacha umeshindwa. Umejaribu kupambana kwamba niache hili jambo, unakuta ukiacha siku mbili tatu limerudi tena. Huwezi kuvuka bila msaada wa Mungu. Kama upo mtu wa jinsi hiyo, chukua hatua, njoo hapa. Na nitaita mara tatu, nitaacha. Ukiyakataa mafuta ya Mungu yakatae. Usimwangalie jirani yako. Wewe ambaye kuna tabia zinajirudia kwenye maisha yako, chukua tu hatua, njoo. Narudia tena, naomba kanisa zima funika macho, asiwepo hata mmoja anayeangalia. Unapokuwa umefunika macho, unajitafakari njia zako. Kama kiko kitu kinakusumbua, hata kama ni muimbaji, hata kama we ni kiongozi, hata kama unafanya huduma madhabahuni, chukua hatua ya kuja hapa ili uwe salama. Roho Mtakatifu hajawahi kusema kitu ndani yangu kikawa cha uongo. Narudia tena, ikiwa uko hapa maisha yako yamekuwa ya dhambi, yaani hicho ndicho ninachokimaanisha, wala sitabadilisha ninachoambiwa na Mungu. Umekuwa na maisha ya dhambi, Upo kanisani lakini wewe ni mtu wa dhambi. Wewe ni muongo, yani ni muongo. Umekuwa sababu ya watu wengine kuvunjika moyo na kuacha huduma. Chukua hatua, njoo hapa mbele. Narudia tena. Mungu anakuita kwa sauti ya upole kabisa. Uko kanisani umejificha. Ni mtu wa vinyongo. Ni mtu mwenye kiburi. Ni mtu mwenye hasira. Ni mtu mwenye majivuno. Ni mtu unayejiona wewe ni bora kuliko wengine. Chukua hatua, njoo hapa mbele. Hiyo ni roho itakutesa, itakutafuna. Mungu alipokuwa anaongea na Kaini, alimwambia Kaini, je, ukitenda vyema hautapata kibali? Shetani ni mtu wa hila. Yaani hataki kabisa kuona vile vitu vinaleta matokeo yaliyokusudiwa. Anapandikiza mbegu ndani yako ambayo sio ya Mungu. Kuna wakati ukikaa we mwenyewe unajisikia vibaya. Kinywa chako kimekuwa kinatoa maneno makali mpaka familia yako haikuelewi. Ni mama, mume wako hakuelewi. Anajuta tu na wewe inafika mahali anasema ningejua nisingeoa huyu mtu. Lakini ndani yako una vipawa, una karama. Shetani anakuwekea ukuta. Anakuwekea ukuta. Roho Mtakatifu yuko hapa. Roho Mtakatifu yupo katikati yetu. Usije ukajaribu kubaki kwenye kiti. Hii ni operation imekuja. Mungu anataka kukutengeneza. Wala usiogope. Yaani usije ukashupaza shingo yako huko ukadondoka. Binti mmoja alikuwa mzinzi kanisa fulani. Anaambiwa kwa habari ya zinaa anagoma. Anasaidiwa anagoma. Nakwambia siku moja alisimama madhabahuni anaimba akadondoka chini. Msaidieni huyo mtu mumlete hapa. Roho Mtakatifu yuko hapa kufanya operation. Na kama atataka tuombe tu, wala sitahubiri. Ninatamani tuingie kwenye kile kina cha Mungu. Haitakuwa na maana yoyote. Neno la Mungu linahubiriwa, neno la Mungu linakuja, unabaki yule yule. Haitakuwa na maana yoyote. Ye watu Mungu anawapenda. Tunaishi kwenye nyakati ambazo ni ngumu sana kumsikia Mungu. Lakini nyie mna neema, Mungu anaongea hapa. Hakuna mwenye haki. Wote tunahitaji rehema za Bwana. Mungu alivyokuwa anaongea na mimi leo, nililia sana. Nililia sana, nikamwambia Mungu, mimi thamani yangu tu ni kukubeba wewe, nikikukosa nitaenda wapi? Kikiingia kiburi ndani yangu, ukinipinga wewe, ukiwa kinyume na mimi, nitakuwa mgeni wa nani?
Hivyo hivyo wewe uliyekuja mahali hapa, nataka nikutie moyo, Mungu anasamehe na kurejesha. Hata kama kuna watu wanaongea vibaya juu yako. Alikuwepo mtu mmoja anaitwa Sauli. Watu walimsema kwa tabia nyingi, walimlaani kabisa. Anania alipoambiwa aende akamsaidie Sauli, akamwambia Mungu, naendaje kumsaidia mtu ambaye anaua? Lakini angalia, kutoka kuwa Sauli sasa hivi ni Paulo mtume ambaye amefanya kazi kubwa, wala hakuwa miongoni mwa wanafunzi wa Yesu, lakini historia ya kitabu cha Matendo ya Mitume unamuona Paulo ameshika nafasi kubwa sana wakiongozana na Petro. Bado kuna mtu umebaki kwenye kiti, chukua hatua, njoo. Yaani Mungu anachungulia maisha yako kuliko unavyofikiria. Usije ukajaribu kubaki huko. Usije ukajaribu kuweka moyo wako kuwa mgumu. Usije ukajaribu. Alafu usije ukajaribu kumtumikia Mungu na makando kando, ukoma utakufuatilia. Utawale, utawale tu, karibu Yesu, utawale, utawale, Toramasanda rebo sakaya toramayanda rababa yanda rababa yekerebobo yetoramasaka. Kabla hatuja kuchagua Yesu ulituchagua wewe. Ramasaka yanda, kabla hatuja kupenda ulitupenda wewe. Unasema si ninyi mlionichagua, bali mimi nimewachagua ninyi. Mwanamke huyu ni chombo chako Yesu. Roho Mtakatifu, wewe utusaidie udhaifu wetu. Rabababababa yekerebo. Yesu, najua kukubeba ni gharama, ni gharama sana kukubeba Bwana. Hata Musa alishindwa kuifikia Kanaani. Rakataramayanda. Mpe neema mwanamke huyu Bwana, mfinyange tena Yesu, finyange tena Bwana, ngome zote zilizojengwa na adui, mitazamo iliyoweka hasira ndani yake, mitazamo mibaya ya adui, ule uongo wa shetani, kwa jina la Yesu aliye hai. Ramasakayando rabosa. Yesu msamehe. Ndani yake umeweka huduma Bwana, lakini umeweka awekeze na kwa wengine. Korabababa yandarababa, weka upendo Bwana wa ajabu ndani yake. Risikitarabasana korabababosa yeketerebosa koramasandarabosa. Nimekuleta Yesu mwana matengenezo. Kile ulichosema niseme Bwana, nimesema kama kilivyo. Baba, namwombea mwanamke huyu Yesu wangu yandara baba yekerebosa. Mpe neema Bwana, mpe neema Yesu, mpe neema Baba, samehe Bwana, uisha tena Bwana, uisha Mwokozi, uisha Yesu yanda Mungu wangu, oh Yesu, rimakaya taraba rebaba yekerebo ramasakaraba rabababa. Hawezi bila wewe, hawezi bila wewe, hawezi kupiga hatua hata moja. Baba, finyanga, finyanga hiki chombo Bwana, finyanga kwenye majira haya, finyanga Mungu uliye hai, finyanga Mungu uliye hai. Rabababa, neema yako Yesu, neema na rehema zako. Rabababa yekerebosa. Neno lako linasema ni jinsi gani kijana ataisafisha njia yake, ni kwa kutii Bwana, akilifuata neno lako. Neno lako ni taa Bwana. Mpe neema Yesu, mpe neema Baba yangu, mpe neema ya kukupa chini. Inua mikono yako. Ramasaka ya torabasa. Kila roho chafu, ile nguvu ya dhambi iliyoko ndani yako, ninaikabili leo kwa jina la Yesu aliye hai. Ninaikabili nguvu ya dhambi inayotaka kuiharibu maisha yako. Haya, wewe pepo hautatulia. Ninakuamuru kwa jina la Yesu. Haya, haya, toka. Haya, ninakuamuru. Haya, ninakuamuru, mwachie huyu mtu. Ninawasha moto tangu utosi mpaka uwayo. Ninawasha moto. Haya, moto unapita kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Hautajificha kwa jina la Yesu. Moto unapita ndani yako, moto unapita kwa jina la Yesu. Haya, ninakubomoa, ninabomoa kazi zako zote, ile ngome uliojenga. Haya.
Sana kwenye maisha yetu. Namleta mama huyu mzuri mbele zako. Yesu, wewe unachungulia kina ndani ya moyo Bwana, kwa jina la Yesu. Haya, giza ninakukabili, toka, utatoka wala hautakaa. Haya, haya, moto, moto, napita na moto, hautatulia kwa jina la Yesu. Haya, moto, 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 moto kwa jina la Yesu. Ninakuamuru adui, ninaingia mpaka kwenye kina cha moyo, ninapita na moto ulao. Haya, kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Haya, vunjika, ninakuamuru, ninakuamuru kwa jina la Yesu. Haya, toka, mwachie. Haya, toka, nasema toka kwa jina la Yesu wa Nazareti, toka. Haya, toka. Haya, toka, hautakaa. Toka kwa jina la Yesu, toka. Haya, toka, toka, toka. Hautajikaza huku ndani, moto unapita. Hautajikaza ukatulia kwa jina la Yesu wa Nazareti, kwa jina la Yesu. Haya, toka, toka, toka. Haya, toka, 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 toka kwa jina la Yesu. Haya, toka, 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 toka kwa jina la Yesu aliye hai. Toka kwa jina la Yesu, toka. Napita na moto. Haya, haya, moto, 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 moto kwa jina la Yesu. Moto, moto. Haya, haya, toka, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu wa Nazareti. Ramasakaya torabasaya orima yako. Ni majira ya kufunguliwa kwako, ni majira ya kuwekwa huru. Neno la Bwana linasema mwana akiwaweka huru mnakuwa huru kweli kweli. Ile kiu ya pombe kwa jina la Yesu imeleta umaskini kwenye maisha yako, imeleta umasikini. Ninaikemea kwa jina la Yesu, ninaiua, ninaichoma moto, ninaiharibu zile roho chafu zote zilizokuwa sababu za uharibifu wako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Rababababa yeko ramasakaya darabo. Wewe Mungu unayeweza kututoa hatua moja kwenda hatua nyingine katika jina la Yesu. Nuru inapokuja giza lazima liondoke. Toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Haya, achia maisha ya binti huyu kwa jina la Yesu. Ndani yako moto, moto, moto. Haya moto, haya moto, haya moto, haya moto, haya moto, haya moto, haya, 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 kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Haya, toka, toka, haya, toka, haya, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu aliye hai. Na kubomoa. Haya, toka. Uliingia kwa njia moja, ninakutawanya kwa njia saba kwa jina la Yesu aliye hai. Haya, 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 toka. Haya, toka, toka, toka. Haya, toka, ng'oka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu aliye hai.